Hizo Mtume Muhammad anasema almuslim akhul muslim, Muislamu wa kweli ndugu yake ni Muislamu. Mtume Muhammad anatupa habari kwamba Muislamu ndugu yake ni Muislamu, la yadhlimuhu, hamfanyii dhulma ya kumdhulumu ndugu yake. Wema waliotangulia ni kipi kiliwafanya mpaka walifaulu? Sababu ipi iliyowapelekea wao wakafanikiwa wakasemwa na Mtume Muhammad? Anadiriki Mtume kusema khairu alquruni, bora ya zama, karni ni zama zangu, thumma alladhina yalunahum, kisha zinafuata zama zilizofuata baada yangu. Abi Bashir akamwambia lisalamati sudurihim, sababu kubwa iliyowapelekea kupata malipo makubwa, kufaulu, salamati sudurihim, vifua vyao, mioyo yao iliepukika na gogoro, roho mbaya, husda, chuki. Mioyo yao ilikuwa ni misafi kuliko yetu. Tujiangalie mara mbili sisi, mioyo yetu, namna tunavyoishi na ndugu zetu Waislamu, mioyo yetu ikoje? Siri iliyowapelekea kufaulu waliotangulia, mioyo yao ilikuwa ni safi, hawana roho mbaya, chuki hakuna. Ikhwata lislami wal iman, fasalamatu sadri, kusalimika hii mioyo na vifua hivi, sababun min asbabi salamati liman, ndiyo sababu iliyopelekea na ndiyo sababu itakayopelekea kusalimika imani zetu. Moyo wako ukiwa safi, huna roho mbaya, chuki, tambua imani yako itasalimika.